Hey, hey, hey everyone, welcome to Career Talks na Washikaji. And leo tunaongelea kuhusu resume or curriculum vitae, CV or whatever you call it in your language. But that's what we'll be talking about. Tutaongelea what to not include, what to include, and tips. So stay tuned.
Career Talks na Washikaji.
People say don't judge a book by its cover, but through CV kiukweli everyone is judged by the cover. So it should be precise, presentable and representing your whole personality kwenye kikaratasi kimoja au mbili, inategemea. So we'll start with what to not include or what to avoid in your CV. Salim, hebu nieleze what to not include. What do you think CV inatakiwa isihusike na hivyo vitu?
First and foremost, okay, isihusike na any kind of typo au labda grammar errors. Yani hakikisha kabisa kwamba hamna typing error, hamna grammar error, hamna formatting issue kabisa kwenye CV yako, kwa sababu the HR guys, they tend to find those small mistakes ili wakuchukua, maana wanapata applications nyingi sana. Kwa hiyo yeah, utajua vizuri sana ukiziepuka hizo. Unaonaje vitu vingine vya kuvibu?
Pia I mean typos, it's important kwa sababu hata before HR tunajua lazima ipitishe kwa AIs. So the AI zale hana, it's programmed like this is strictly this way. So unaweza ukajikuta you have a really good experience ambayo hata ingefika kwa the HR au recruiters wangekuconsider, but since AI imeshaona una formatting problems, literally hauoni, hamna anaenda kuangalia CV yako. No one's gonna give a on your CV. So yeah, I mean ni muhimu kuhakikisha your formatting is actually on point. It is simple. I mean, it's simple to be read kwamba mtu akifanya anafanya hivi, kwa sababu stats zinasema a recruiter spends an average of 6 to 15 seconds going through a CV.
Wow.
So just imagine between kati ya hizo sekunde 5 sekunde 6 umeandika peji mbili. Do you think your CV is eye catching kumfanya amalize? Kwa sababu I mean just thinking about CVs, kiukweli kusoma CV ya mtu mwingine inaboa, and the fact that it's piles of CVs.
Yeah.
I mean it does make sense kwamba nataangalia tu, it makes sense. So literally hakikisha format yako it is simple, straightforward, kwamba anajua experience, anaangalia titles zako are clear and all that.
And it's eye catching, yani kwamba au yani ana enjoy kuiangalia, sio CV imekaa kaa ovyo pa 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 na
Exactly. Something else to not include kwenye CV: unprofessional emails. Konkwevo@gmail.com. Like I know nimetoa mfano, sijasema ni ya mtu.
Hiyo email ya nani? Ah, okay. Okay.
Nimetoa mfano. So literally uonekana kabisa uko serious.
Uko serious na maisha, exactly.
Unaomba kazi email yako Konkwevo kweli?
Kwa hiyo jitahidi kuweka your first name and your last name, labda initial ya first name yako na pamoja na last name at any email provider.com. Kwa hiyo yeah, ni vizuri kuwa na jina lako kwenye email yako, inakuwa more professional.
More professional, exactly. Na pia spacing, kama tulivyosema, they usually take 6 to 15 minutes. So if your CV imekuwa congested, unamtia mtu uvivu ya kuisoma, unaona kabisa kwamba hapa da, mbona sielewi. So at least kuwe kuna a little bit of space. Sizijuagi zile space za words zinakuwagaje, but at least ziwe kuna space in between. Let me ask you mwanangu, how long do you think a CV should be, page ngapi?
Ideally inabidi iwe page moja, cause page moja is enough. Okay, sijui kwa my experience, kwa watu wenye experience zingine, ila kwa graduate page moja is enough.
Una work experience unatumia page mbili unaeleza nini?
Sio ile page moja zina kwamba naelezea a brief like kuhusu wewe, baada ya hapo naongelea nini educational background.
Yeah.
So lazima once in primary soma huku na Ningeshauri uanze labda na high school afu na chuo, au labda useme tu chuo umesoma wapi, afu mradi uweze kupata nafasi ya kuinclude modules ambazo umesoma ukiwa chuo, ambacho ndio kitu muhimu kwa recruiter kujua sababu jamaa amesoma kitu gani. Baada hapo experience chache ambazo umezipata either by job shadowing au ulikuwepo kwenye hiyo sehemu.
So mimi kiukweli, okay, yeah, exactly. I mean, if you can, one page is enough, but I don't think you should limit yourself. Kama una project umefanya ma project, una uhakika kwamba haya yote the relevant kwenye the specific job ambao una apply. I don't think kama ukiwa na peji mbili inaweza ikawa ni shida. That's my opinion or my thought. So
Career Talks na Washikaji.
Kwa tuongelee sasa what should we include in the CV. Unaweza kunipa point kadhaa za kuinclude kwenye CV?
ukiwa nafikiria cha kuinclude kwenye CV, kwanza mi nachoona the most important thing ni jiweke wewe kwenye position ya recruiter au AI, ujue kabisa kwamba hachukui muda mwingi kusoma. Hata kama ndio ilikuwa eye catching, akishaingia kwenye the main part, literally ni lazima bado atakuwa anafanya skimming kwa sababu ni viko vitu vingi.
Yeah.
So I think it's important on top of the ikae your name, kwa sababu I wouldn't care what your name is. Uanze kujiintroduce kwenye, unatumia space nyingi kujiintroduce wakati mimi sitojali jina lako kama nishaona format yako ni mieyusho. So just say what your name is as the title. Below the title include labda what job role that you are right now, au kama you are not having any job role, you can just say you are a graduate student, like I'm a XYZ graduate.
Okay, mimi kuongezea hapo, naona one of the important thing ya kuweka kwenye CV pia ni your professional summary. Kwamba unaweza kuanza na like a little bit of your background, kwamba wewe ni nani, what's the aim of your application, unataka kuja kuwa nani, si unaelewa. Kwa baada hapo pia uta include some skills ambazo first of all kwanza unabidi ujue kwamba CV si kitu ambacho utakuwa nacho, yani ukitengeneza moja ndio utakuwa na hiyo hiyo ukienda ku apply kwenye job zote, hapana. Sababu itakuwa tena kubadilika kutokana na sehemu unayoenda ku apply, sababu utabadilisha kama skills. Sababu naangalia kwenye job description wanataka mtu wa namna hii namna hii namna hii. Kwa hiyo kwenye CV yako utajaribu kuweka skills ambazo zinaendana na ile job description, kwa sababu mwisho wa siku wataangalia watu ambao wame meet their job description, right? Kwa hiyo utaweka skills kutokana na job description ambayo unaenda kwenye job ambayo unaenda kui apply.
Speaking about skills hapo, obviously there's the traditional way of arranging, of kuitengeneza CV yako, unaanza na summary, sijui skills, sijui nini nini. But lately nimepishana like with some articles, some people wamenishauri kwamba when writing a CV kama hivyo, a recruiter just takes 6 minutes, I mean 6 seconds. So it's important kuanza na what is selling you. Like kama your experience is your strength, anza na experience zako. If your skills are your strengths, anza na skills yako. Kama unaona education yako uliposoma umesoma labda prestigious uni, unaweza ukaanza na hiyo pia. Just make sure you use your strengths first, alafu weakness zako unazi bana bana huko chini, something like that. So speaking about skills, job experience na vitu kama hivyo. Skills, it's advice that you actually name your hard skills first. Use more time explaining your hard skills. Na kwenye skills, you can list them, but it's also better ukiwa unaelezea on your skills. Let's say umesema, I mean, with hard skills, I think you can just list them. But when it comes to soft skills, that's when you have to at least explain. Kwa sababu mimi naweza nikadanganya. I'm good in communication, I'm dedicated, I'm hardworking. But how do you prove it? At least unaelezea pale,
Yeah, even kwa sentence mbili tatu.
exactly. I'm good in communication. This is proven because this is developed or this is improved because I have been doing debates, something like that.
Kama personally nikisema leadership nitakwambia I've been a class representative since, yeah, for 3 years since my second year of uni. Kwa hiyo unaweza ukaviongezea vitu kama hivyo.
Vitu kama hivyo, exactly. That's what I'm saying.
Yeah.
Kwamba unaonyesha like hizi soft skills ninazo and this is the proof I have to back it up. And speaking about experience, You just straight from uni, una experience, but unaweza kuwa umefanya projects, either individual projects, group projects. Hata kama ni project umefanya on the side, like umesoma course yako but you had something that was going on on the side, that's a project as well. Dissertation, that's a project as well. So sio lazima uelezee experience. Kama una experience, use your projects. And on the projects part, it's important kutumia action verbs like created, built, developed and words like that, kwamba zina catch attention. And it's important kuanza kuelezea kwanza the project. I mean, you know the format, unaanza na the job description ambayo sasa hivi utaweka the project name, sehemu umefanya, company, date. Alafu ukitoka hapo unaelezea sasa like what was the project. Let's say you built an aeroplane prototype. Alafu ukishamaliza hapo unaelezea how did you approach that. Unaweza ukafanya in bulletin points kwamba that's the project that I did. Alafu at the next bulletin point, how did you approach that? Nilianza kufanya measurements, nikafanya wind tunnel testing and all that. Ukaelezea elezea vitu kama hivyo. Then after that, elezea the impact that the project ulioifanya imeleta. And it's better if you use metrics. Unaelezea labda nitengeneza hii hapa imeleta impact, imefanya 5% of people wameongezewa mishahara, au tumesave 5% of the time, something like that. Yani include numbers kuonyesha kwamba impact yake ilikuwepo this amount and it's measurable as well. Hizo ni kwenye projects.
Alright, to add on that, one of the important thing ni educational background. So lazima okay, see primary ulisoma wapi, secondary ulisoma wapi, na nahisi the most important part ni kwamba uanze labda na high school afu labda na chuo, au labda imradi ku save space, unaweza kuelezea tu chuo afu ka include the modules ambazo umesoma kuanzia year 1 mpaka your final year. Umeelewa? Afu pamoja na kusema labda what did you achieve in your uni, kwamba the award, the credit ambazo umepata kama first class, second class, second upper, sijui second lower, kama ni achieved au kama ni predicted, kama bado unaendelea kusoma chuo, sio? Kwa hiyo pia ni like one of the important thing kwenye CV kuzi include.
I think I'd like to differ kidogo kwenye kuinclude educational backgrounds, because from my understanding ni kwamba they want to see your previous educational background, sio kwa sababu wanataka kujua ulisoma wapi.
Yeah.
I think wanahitaji kujua ili wajue kwamba hukuwa mtukutu. Kwa mfano, ukiwa umesoma primary shule moja miaka 4, wanaweza kufanya assumption kwamba disciplined. Chuo umesoma chuo kimoja, disciplined. Primary, vitu kama hivyo. Na pia wanataka kujua like kama una gap years. Unaweza kukuta umekaa miaka 4, umesoma primary miaka 2, ukakaa miaka 4 ndio kwenda sekondari. Like obviously utakuwa unapa question mark kwenye vitu kama hivyo. So I think the main aim ya kwao kuona your educational backgrounds listed ni kujua tu kwamba huyu jamaa amesoma hapa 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 hapa, kwamba hamna gap pia, kuna consistency ya elimu yake imeenda hivyo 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 na hivyo. That's my point. That's how I think they actually consider kuangalia education, sababu sidhani kama wanajua eti wamesoma wapi primary, but something like that.
Lakini sometimes ukisema include kuanzia primary mpaka uni, huoni kama inachukua sehemu kubwa ya CV yako?
I mean, yes, ni ukweli unachukua sasa, but you can just be short and precise with it. That's my thought though. You can leave it on the comment section if you're a recruiter, if you're in HR, tueleze what's your point of view in exactly.
Tusaidiane.
I mean, obviously, naamini we both agree kwamba uni is the best place to build your CV.
Yep.
Like skills, achievements, projects. I think that's uni or high school, yeah.
I mean, yeah, kingine uni pia unakuwa na ile guidance ya career programs wanakuwa wanafanya kwenye ma libraries, kwamba wanakuwa unaweza kwenda na CV yako, wanaiangalia na kwambia wapi pa kuongezea, wapi pa kupunguza, kama ulishawahi kufanya hivyo.
Shai kufanya hivyo. But hujaelewa swali langu, like build your CV not as in to create or kuichora au kuiandika. Build as in to increase more skills.
I mean, yeah. Huwezi ukaifanya high school sababu hujui huko unapoenda utaongeza nini.
I mean, kama unajua unataka kwa nini in high school, obviously you can just uka build skills from high school. Unaweza uka unafanya debates high school,
Okay, wewe unachongelea kwamba unaweza ukafanya uka collect vitu vyako kuanzia high school ili kuja ku build up, okay.
That's what I mean, yeah.
Yeah.
Yeah, I mean, that's what I mean. Kwamba from high school till uni, that's the best place to do it. How do you think, or what do you think watu wafanye ili waweze kubuild CV zao?
Ah, okay, kitu cha kwanza ni kudevelop na skills nyingi na uwe na engagement ya vitu vingi. Okay, kama vitu ambavyo una hobby navyo. Kwa mfano labda ukiwa chuo ukijiunga na hizi different clubs, unaelewa, kama debate club, kuna zile nini, okay, na kujiengage mwenyewe kwenye leadership, labda uanze kugombea nafasi kwenye student union huko. Kwa ni vitu ambavyo vinakuongezea skills zako kwenye CV. Kwa hiyo kujiunga na kujiengage in different clubs mradi u develop your skills and hobbies.
Kuongezea, I would say that do your own project as well. Tuna free time nyingi tukiwa chuo. Everyone has their own definition of how they wanted to spend their uni life. Mtu anaweza akawa anakuja uni kupata exposure, kujuana na watu, kujua vitu gani hataki kuvifanya ukubwani na kutoa ushamba. So everyone has their ways, but if you think it's the best time for you to build your career, you should definitely start to find projects ndogo ndogo, toto sio lazima ziwe life changing. Unaweza hata ukarudia project ya mtu mwingine just to make your CV more bright. Obviously, unajua ukianzisha project mwenyewe unamfanya kabisa recruiter anaona kwamba huyu jamaa yupo committed, dedicated, engaged in this role ambao ana apply, hata kama sio role, I mean in this industry, inamfanya yani anaona kabisa kwamba hapa kuna kitu hapa. Na also we should also try to check or find or excavate online courses. Zipo nyingi YouTube, zingine za kulipia. Tujifunze tu vitu vingi vingi tofauti tofauti.
Career Talks na Washikaji.
Pia another tip, mi sijui sasa kama ni kweli ni uongo, ni stats tumekutana nazo, we're giving it to you. The best time to apply niliambiwa ni saa 12 asubuhi mpaka saa 4.
Do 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 do.
Sijui kama ni ukweli, sijui ni worldwide pia, but that's something nilipewa hiyo.
Eh bana,
Mimi nikaichukua nikasema sawa bana, mpaka saa 4 fulani hivi.
12 mpaka saa 4 fulani hivi.
And the earlier you apply the better.
Okay.
Obviously this is a start ambayo nilipewa tena, kama kawaida mimi nachukuaga tu. After the first 4 days that the job imekuwa posted either in LinkedIn au whatever, wanaanza kufanya reach out for interviews. So unaweza ukawa umeapply 6, 7, 8 days later, kumbe kule washapata mfanyakazi. Ehe. So the earlier the better. Usiseme bana nita apply kesho, nita apply kesho, sababu kesho haifiki na kesho haiwi. And another tip, obviously hatujui maswali gani tutaulizwa kwenye interview, but to get prepared, kuna a lot of online tools ambazo zinaweza kukupa interview questions that are possible to be asked regarding wakitaka kujua mambo ya personality, wakitaka kujua mambo kama hayo, kwa sababu siku hizi kuna behavior assessment. Kabla hujafika kwenye interview kuna behavior assessment, kuna situational assessment. So kabla hujaenda kuapply, it's best uwe familiar na vitu kama hivyo, ujifunze, yani hata uelewe, yani ukienda kwamba kazi inakuwaje.
Career Talks na Washikaji.
Aya, tumalizie hivi. Namalizia my degree at 23, nianze kazi by 24, by 26 hivi nitakuwa na gari langu safi na my house. Before 27 nitakuwa na kafirstborn kangu, alafu in my 30s I'll travel the world. Alafu nakwambia niachie mimi huyo. Kwanza ni wewe huyu.
Sio swali hiyo sababu sijafikia huko kote.
So far namaliza kakazi by 23, namaliza degree by 23,
Nafanya kazi by 24 alafu haiendi hivyo.
by 24 mwaka mmoja tu, chap chap chap. Katoto fulani hivi by 27.
Haiendi hivyo. Okay, inaweza ikakuendea hivyo, inaweza kuendea hivyo, ila sio assumption nzuri kukaa nayo. You have to be open minded unless utakuwa disappointed na utafall into depression. Kwa hiyo inabidi uwe na akili ya usijifunge hivyo, cause maisha Maisha hayana formula kama anavyosemaga. Usijifungie kwa sababu maisha hayana formula. Ndio siku utakuja kukutana na reality hiyo ukabaki kuwa depressed tu. Kwa hiyo haipo hivyo na inaweza ikakuendea hivyo, ila usijifungie kwamba itakuwa hivyo, kwamba kuwa open minded na ujue kwamba anything can happen at any time.
Nachoweza kusema ni kwamba ukijiweka hivyo, effort yako nayo iwe hivyo hivyo.
Aya, chukua hii hapa.
Naishi nayo.
Kuna hii mimi kutana nayo. Naomba nipate comment kutoka kwako. Inasema mtumba safi na ka perfume kiasi, alafu kizunguka mbali unarogwa. Unakubaliana nayo kwanza hii?
Kwa dunia tunaishi ni kweli mwanangu, huo ni ukweli. Unajua hapo kwenye kurogwa sasa lazima uende kwa mganga, eh?
Yeah.
Kijicho tu au chuki tu, jealousy and all that.
Roho ya kwa nini?
Sasa je, tunavutana chini badala ya mimi kutamani kufika huko, nataka urudi chini, tukutane huku, tupambane huku chini. So ni ukweli wapo, but it shouldn't stop you. Kama huna uwezo kuvaa suti, perfume, usijibane kwa sababu uogope kulogwa. Na anayekuombea chuki, mi naamini siku zote ni hiyo chuki, hiyo anachokiomba ni cha kwa kinaenda kumtokea yeye. Kwa hiyo bana, stick on yourself. Kama umeamua kupiga kiperfume, kupendeza na suti, unapiga ung'enge, ishi maisha yako, kuwa confident, jimwage. That's my view. Baada ya kusema yote hayo, I would like to say that was it for today. I hope it was actually eye-opening. There's a format of the CV. Nimejaribu kutengeneza according to what I said. I hope it will be helpful. We'll post it on IG as well. Don't forget to subscribe, like, comment. Don't forget also follow us in IG. Tunatumia jina la Career Talks underscore na washikaji. Subscribe in our digital platforms as well, Spotify, Apple Music, so that we grow and help each other get information related to our career paths. We grow together. Till next time.